Maisha. Kata mwana.
Sio poa. Mwanangu sio poa kabisa. Kinyonge mwanangu, tunampoteza shule kinyonge kabisa mwanangu.
Kwa sema nini? Kwa alofanya hichi kitendo wanangu. Kwa tutadili naye mwanangu, yani kijiwe kwa kijiwe, maskani kwa maskani, wao ni msako kuanzia muda wowote wanangu. Mwanangu ndo kama hivyo tena mwanangu.
Haina unyonge. Haina unyonge. Haina unyonge.
Kama alivyotufedhesha basi lazima hii fedheha nayo ipate.
Haina unyonge.
Oa wanangu sikia, oa sikia. Oa vipi wanangu? Bali. Yes, kaanzisha. Kaanzisha mtu.
Maliza, sisi tunamaliza.
Poa wanangu.
Da, mwanetu rest. Oa, rest in peace mwanetu. Tupo nyuma yako.
Poa. Tieni baraka mwachie wanangu. Kinyonge sana. Kinyonge sana tumempoteza Sule mwanetu, kinyonge sana.
Oa Buleti. Buleti. Izarau.
Sema ifedhea.
Izarau.
Pia ifedhea tunaihamisha upande wa pili.
Lazima tumwache uchi.
Oa. Hapo kwenye micholesho wanangu tucheze.
Kweli mwanangu.
Bali dharau.
Buleti.
Sema nini mwanangu sisi? Kinyonge wanangu, tunaondoka kinyonge kweli mwanangu yani.
Oa. Oa. Ngoja. Unasikia?
Sio poa wanangu yani.
Tuondoke Tuondoke.
Ni kinyonge kweli mwanangu. Poa babu.
Nisikilize. Oa, tuondoke micholesho.
Poa wanangu.
Sio. Au micholesho.
Vijana, nikisema wi mnasema wa. Wi.
Wa.
Wa.
Wi.
So wa. Mtu akisema wa, wewe unasema wi, wi wa. Hiyo ni kama kauli mbiu fulani vitu naitengeneza tu ghafla hapa kwa sababu hichi kikao chetu cha ghafla. Sisi tunaelewana? Sasa vijana, mimi bwana kama mjumbe wenu hapa wa mtaa, nimekaa nimejifikiria nikaona kwa nini nisilete jambo jipya kwa vijana? Kwa nini nisilete jambo ambalo linaweza likawaletea faida nyinyi kama vijana? Unaelewa? Sababu nyinyi unajua vijana hapa mtaani wengi mpo hamna kazi, hamna ajira, mnazurura zurura tu bila mpangilio wote. Mwisho wa siku wanatokea watu huko wanakuja wanaiba wanakabakaba hapa, tunaonekana sisi, au sio? Tunaonekana sisi eti ndio wakabaji. Kumbe sisi hata sio wakabaji. Sisi ni vijana wazuri tu na tunapenda kuishi na watu vizuri, si ndio? Sasa mchakato ambao unaokuwa nimeupata huo mpya huo baba, nikiuhadisia hapa, wewe utakubali. Hata wewe mwenyewe utakubali. Hupa Mungu kajalia. Mpango umekuja. Hivi ninavyowaambia nina mpango mimi, ninao mikononi mwangu mpango wa pesa kwa ajili ya nyinyi vijana. Si tunaelewana? Nikikaa nikiangalia hapa mtaani kuna wauni wanatoka huku kwenye majumba huku. Wanakuja kufanya vurugu huku. Mwisho wa siku tunaonekana sisi hapa mtaani ndio wakorofi. Kumbe sio kweli. Wakorofi ni wa huko. Nyie wastaarabu kabisa, wapole. Angalieni sura zenu, wapole yani. Kama huyu mpole kweli yani. Sasa huu mkakati nimeuleta ili vijana muweze kujiajiri wenyewe, muweze kuwasaidia ndugu zenu. Nyinyi kuna watu hapa wana mademu zao hapa. Mimi sidhani kuna mtu alioa hapa. Lakini kuna watu wana mademu hapa, kuna watu hapa wana wazee wao, wana mabibi zao. Na hasa vijana design kama nyinyi mnaelewaga na mabibi nyinyi, mnajua vizuri nyinyi.
Muhimu.
Mabibi ndio wanawalea. Ndio maana mpaka mnafikaga kwenye hatua kama hizo. Kwa sasa huu mpango niliouleta ni kwamba tunatakiwa sisi tuufanye ili uweze kutusaidia katika maisha yetu. Nisikilizeni kwa makini. Huo mpango wenyewe sasa ni ulinzi shirikishi. Jina jingine wanaita sungusungu. Sungusungu. Yaani kwamba sisi kazi yetu ni kulinda eneo hili lote, asiingie muuni yoyote zaidi ya sisi. Umeelewa? Yaani sisi ndio wazawa hapa. Kwa asije akaingia mtu yoyote maeneo haya kuiba au kufanya kitu chochote kibaya. Sisi tuna block, tunakamata, tunatia polisi. Sio, unanielewa?
Ndio.
Na tunaolinda ndo sisi kama unavyotuona hapa.
1 2 3 4 5, nyie ndio mtakaokuwa mnalinda, asiongezeke mtu. Umeelewa? Kwa sababu kwenye mipango ambayo tumepiga kule hesabu zetu masuala ya hela, tunataka mpate hela nyingi nyingi. Hatutaki mpate hela ndogo ndogo. Hela ndogo ndogo zisaidiaje? Umeelewa? Si mnaelewa lakini?
Nakuelewa.
Nyinyi mnanong'oneza nini?
Ratiba iko pale pale, ni kutii sheria bila shuruti. Asipotii sheria anapigwa.
Ndio. La, msimuue sasa. Sio mnamaliza mkaua. Yaani kama mnamaliza ni mpige pige, muumizeni muumizeni, mlegezeni legezeni, alegee hivi. Yaani hata akitembea kama Michael Jackson. Michael Jackson mnamjua? Mnamjua? Kwa hiyo mumpige tu basi, lakini msimuue kwa sababu sheria hairuhusu. Sasa hapa nyie
Waambie kabisa raia wako. Muda wa kulala saa 4 au saa 5, sio sisi tunaanza kazi zetu, muda wetu ndio umefika, wanaanza kusumbua sumbua, mara kichochoro hichi, mara kichochoro hichi, wapange.
Saa 4. Saa 4 mapema wewe. Labda saa 6 hivi, saa 6 saa 7 yeye ndo tuna nani. Umeshaelewa? Alafu nyie kwenye kundi lenu kuna nani kuna kiongozi hapa.
Ndio.
Kiongozi wenu nani hapa?
Ndio anajulikana.
Sasa brigedia huyu anakuwa na mshahara wake. Na wewe ni mtu wa ngapi?
Mimi mtu wa mwisho katika kundi.
Katika kundi wewe mtu wa mwisho.
Ndio.
Sasa wewe hapo wewe utakuwa unalipwa kulingana na ulivyo. Ushaelewa? Nani kaanza kupiga makofi? Wewe umeanza? Safi sana.
Kiongozi, mimi niko na swali hapo hapo kuhusu hili swala la pesa. Yaani ikifika mwisho wa mwezi kama tutaamua kuzunguka, ile pesa ambayo itapatikana itawekwa igawiwe ama itakuwa na kiwango maalum cha kulipwa?
Kwanza nikurekebishe maneno yako. Yaani sisi viongozi ndio tutakaozunguka kutafuta hela humu. Tutasaka saka hela humu na kusanya elfu tatu tatu zao. Baada ya kupatikana zile hela ndio tunakuja tunakaa tena kikao hapa, tunaangalia nani mkubwa, nani mdogo, tunagawa kulingana na wewe kazi yako uliyofanya na cheo chako. Kwani wewe huwezi ukala sana huyu. Hiyo kitu hakiwezekani. Au nyinyi mle sana mimi. Haiwezekani.
Hiyo imeisha, damu yangu hapo sasa.
Si umeelewa?
Nyie damu yangu.
Kwa hiyo tumekubaliana. Sasa lindo linaanza leo. Lindo linaanza leo. Masuala makusanyo nyayo husu msimu mkapita kwenye nyumba za watu jamaa. Watu hawataelewa. Kwa sababu kuna kuwa na taratibu, kuna kuwa na risiti na nini. Si unajua siku hizi kuna risiti ya kubonyeza, unabonyeza ting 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 kama simu. Yaani ukiona ukajua simu ukaiba imekula kwako. Ile sio simu. Kile ni kidude cha kutolea risiti. Si unaelewa?
Baridi mzee, hiyo imeisha.
Imeisha.
Wapange raia zako.
Haina noma.
Bwana, muda wa kulala muda fulani.
Sawa.
Sio tena muda wetu, sio wa kazi, wao bado wanatembea tembea mitaani.
Sawa sawa. Wi.
Wow.
Wa. Sitaki maswali, sipendagi maswali. Wi.
Wa.
Wa. Wi. Kama kawaida yetu, swala la vifaa kwa ajili ya kulindia leo usiku vimekamilika. Filimbi, tochi, mikuki, mishale, mapanga. Lakini mapanga yale sehemu ya huku kwenye makali huku kuna nyingine ina makali nyuma na mbele, inakata nyuma na mbele. Sasa hii yenyewe inakata nyuma tu. Unaelewa? Kwa yale makali tumeyatoa ili tuwe tunatumia bapa. Unajua bapa vizuri? Sio kupigwa bapa?
Kabisa.
Kwa unaonekana sura yako. Yaani sura yako inaonekana kabisa imeshapigwa sana bapa.
Maisha vita mjumbe.
Vita. Sasa kuna mwenye swali?
Utaratibu wa kupata vifaa muda gani?
Utaratibu wa kupewa vifaa inajulikana. Giza likishaingia. Sasa hivi hapa niko hapa vifaa, sasa hivi tunapopita nje tunaonekana kama wakabaji, tunaonekana wafanya rodo ameingia. Sitaki iwe hivyo. Hapa unafika usiku giza lishaingia, tunapeana vifaa, mwenye kucomment, mwenye kutafuta mkoti mkubwa anachomeka humu mipanga yake nini, safi kabisa. Tukitoka hapa sisi kwanza hata adui yetu hajui kwamba hawa watu ni wakina nani. Na hiyo ndio sifa. Adui yako asijue wewe una mipango gani katika maisha yako ya kumtega yeye ili aingie kwenye target yetu. Si unanielewa?
Sheria.
Yaani kwa kizungu wenyewe nasema reference to might nani Eh. Au unabisha? Mimi nikajua unabisha. Basi haya bwana.
Sawa, imeisha.
Ruksa. Mimi narudi kwangu bwana.
Sawa.
Hapo nataka tutumie gari.
Hamna mjumbe, hamna.
Hamtaki. Unajua mtataka gari.
Hatuna leseni sisi.
Bwana Dozi vipi?
Fresh.
Salama.
Fresh mjumbe.
Mambo yanakwendaje huko kwanza?
Nashukuru Mungu.
Sasa ule mpango ambao umenipa mimi nimeukamilisha. Sasa hapo ni wewe tu. Wale vijana nimewapangilia, nimeshawatia tamaa. Unajua wale vijana wana tamaa tamaa. Kwa nimewapa maneno ya tamaa tamaa kwamba kuna hela, kuna nini, kuna hivi, ingieni kwenye mambo ya usungusungu.
Ndio najua
Wameingia mazima mazima tena wote.
wote.
Sijaacha hata mmoja. Wameingia mazima na nimewaahidi kila mwisho wa mwezi utachukua mshahara. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya sasa hapo, wewe kazi ni kwako tu. Mimi kazi ulionipa nimeshaimaliza.
Basi mimi niseme asante kwa sababu hata mtaa pia nitausafisha.